Karibu sana mtazamaji wa Nexus TV, kipindi hewani Jikwamue. Jina langu ni Jamila Adinani. Kama ilivyo kawaida, bado tunaendelea kumwangazia mwanamke katika harakati zake za kutafuta maendeleo. Lakini leo katika Jikwamue nipo na mwanamke ambaye ni fundi wa vitu vya thamani. Tutaweza kupiga naye story kujua ni kitu gani hasa kimemfanya kuweza kuingia katika upande huu, lakini tutaweza kusikia changamoto anazozipata kupitia hii kazi yake na maendeleo anayoweza kuyapata. Na hapa tayari nipo na dada ili tuweze kusikia ni kitu ambacho kilichomfanya ili kuingia katika hii kazi. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Vipi kazi?
Nashukuru Mungu.
Wateja wanasemaje?
Wapo, tunashukuru Mungu.
Kwa faida ya msikilizaji, tungependa kusikia unaitwa nani, umetokea wapi na wangapi katika familia yako?
Mimi kwa majina naitwa Salala Ali na ni mzaliwa wa Kilimanjaro Moshi mjini, ila kwa hapa Dar es Salaam nimekuja kutafuta. Na ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto wanne.
Chaga Gelu.
Sio Mchaga ila ni mzaliwa tu, mimi ni Mrangi.
Aha. Lakini umezaliwa kule na umekulia kule.
Ndio.
Tunaona upambanaji hapa.
Mapambano yanaendelea.
Vipi wateja wanasemaje?
Wateja hawana saying zaidi, kikubwa ni uzuri wa kazi wanasifia na uharaka wa kazi ambao tunawaahidi bana, by saa 10 utapata kazi yako na mtu anaipata. Saa 12 utaipata na anaipata. Kwa hiyo tuko clear zaidi kwa wateja wetu.
Kwa nini uliingia katika hii kazi ya ufundi wa vitu vya thamani? Ni kitu ambacho kilikuwa, yani ni kitu kipo kwenye fani yako au ni mtu tu alikushauri uweze kuingia huku kwa ajili ya utafutaji wa maisha?
Sikushauriwa, ni katika utafutaji, kwa sababu kazi za kike zipo nyingi. Lakini katika uchunguzi wangu mimi nilichunguza nikaona huku wanawake hawapo wengi sana. Labda kama wapo wanahusika na kuuza hizi furniture, lakini sio katika kutengeneza, kuanzia kuiunda mwanzo mpaka inakamilika inamfikia mteja. Kwa hiyo nilivyochunguza nikagundua kwamba kina dada hatupo wengi sana huku. Mimi ndo nikajikita huku ili niwe tofauti na wengine.
Haina ugumu wowote kwa sababu hii ni kazi kidogo naiona kama ni nzito fulani hivi. Maana mbao nao utakuta mbao nyingine imeshiba hivi. Alafu ukiangalia mwanamke na wanawake siku zote kidogo tunakuwa legelege hivi, tofauti na wanaume.
Ni kweli, lakini automatically niliamua baada ya kuona kwamba wanafanya, alafu nilishaiweka kwamba nitafanya, kwa sababu niliamua nitafanya kwa sababu hakuna wanawake wanaofanya. Nikaamua kuubeba huo ugumu au uzito ambao unausema. Umeona, ni kazi ngumu kweli, ni kazi ya kiume. Ukilala umechoka, mwili unauma, lakini asubuhi panapo majaliwa umeamka unakuja tena kazini. Ni kazi ngumu.
Kutokana na mchanganyiko wa wafanyakazi wenzio, hapa ni wapo wanaume lakini wewe ni mwanamke peke yako. Sasa haikupi ugumu wowote kusema kama hivyo hautokuwa na uhuru wa kuweza kufanya kazi yako kwa sababu wewe ni mwanamke alafu wenzio wote wanaume?
Hapana, kwa sababu hawa wao ni kaka zangu. By the way, kuna ambaye yupo hapa pale nifundisha. Toka siku ya kwanza kabisa nimetamani kujifunza hii kazi, nilimkuta na akaniambia sio kitu kigumu sana, utaweza. Kwa nimejifunza kama miezi 6 tu akiwa ananisimamia, vipimo ananionyesha, michoro ananifundisha. Kwa mwisho wa siku nikawa fundi na nilimkuta kwa mtu mwingine. Kwa alipofungua ofisi yake akanitafuta. Bwana Salala uko wapi? Niko sehemu fulani. Akaniambia basi nimefungua ofisi eneo fulani Lekam. Hebu sogea. Nikasogea kweli, nikaja, nimejiunga naye. Kwa hiyo ule uhuru mimi ninao kwa sababu ni watu nimewazoea muda mrefu. Wamenifundisha mpaka leo kampuni imesimama, tuko pamoja.
Katika ufanyaji wa kazi kwa asilimia nyingi sana huwa wanawake kidogo tunakuwa wazito wazito. Sasa pindi inapotokea kazi alafu ukachelewesha, hawana ile kukutokea kiukali ukali hivi kukwambia kutokana ninyi mlivyo wanawake mnakuwa mnachelewesha hivi mambo, hawana hayo mambo.
Hapana. Kwa sababu bosi wangu cha kwanza kabisa ni kijana na pia anaelewa. Okay, kuna makosa kidogo ya ubinadamu. Unaweza labda umetengeneza kile kitanda ukachuna labda ile leza au kitambaa kikachanika bahati mbaya, atakachoku publisha pale, wai haraka kwa fundi, nenda kashone kabla hapajafungwa, haraka haraka mteja anasubiri kitanda chake, lakini hana ile kwamba kwani umeharibu, ona sasa kimekuwa hivi, sasa tutafanyaje? Hajawahi kunifokea, sema ukweli. Kwa hiyo tunaishi vizuri, kazi nafanya vizuri na tunaelewana.
Kutokana na wateja wanaokuja hapa, labda wanavyokukuta wewe mwanamke, hakuna changamoto yoyote ile kwamba anakuja anahitaji kitu lakini anakuta anafanya mwanamke, hakuna ugumu wowote ule wanaokuwekea wateja?
Hapana, ila wanafurahi.
Hajawahi kutokea hata mmoja kusema bwana mimi sitaki anifanyie huyo, nataka fulani?
Hapana, asilimia kubwa wengi wanapenda. Umeona, mwingine ai, anaweza kamoja labda bosi wangu, na maana hapo ofisini kwako umemwajiri mwanamke? Anambia yeye, mwanamke anatengeneza kitanda. Kweli kabisa kinasimama. Ambia sasa hivi vyote ambavyo tunawaletea yeye ndo yumo katika mafundi anatengeneza. Basi wanashangaa. Au unaweza ngapigiwa simu labda na bosi wangu kwamba kuna mteja anakuja, msubirie ofisini. Nakuja namsubiri. Sasa akifika anakuta ni mdada. Anashangaa, he, ndo nimeambiwa kuna mfanyakazi ananisubiri, ni wewe? Namwambia ndio. Basi anashangaa, ni wewe kabisa? Namwambia ndio, ndo mimi. Jamani, wanakaribia. Kwa hiyo wengi kabisa wakinikuta au unapokwenda kuwafungia kitanda, maana ukimaliza hapa lazima ukibebe umpelekee mteja kwenye eneo lake. Na unapofika lazima umfungie, maana tunafanya free delivery. Kwa hiyo unapofika unamfungia kile kitanda, ana appreciate mwenyewe, basi unaondoka zako, ushachukua pesa yako. Kwa hiyo wengi wanafurahi huduma zetu.
Ukipewa kazi ile na mteja inaweza ikachukua siku ngapi kumaliza?
Si tunafanya siku moja.
Kwa kazi ikitokea unafanya mtu peke yako au mnakuwa mnasaidizana?
Tunasaidiana. Maana tupo watu wanne. Kina kaka zangu wako watatu na mimi mdada mwenyewe. Kwa hiyo imekuja iwe ni vitanda vitano, iwe vitatu, iwe viwili, kimoja tunashikizana wote, huyu atashika hapo, atashika pale. End of the day kimeisha, jioni kinaondoka kwa mteja.
Una familia?
Ndiyo, nina mtoto mmoja.
Sasa unajigawa vipi majukumu ya mtoto nyumbani, lakini huku tena unahitajika kazini, na kazini kuna muda wake. Unaweza ukafika labda mpaka jioni, alafu kule mtoto anahitaji nao matunzo. Kwa hiyo unakuwa unajigawa vipi ili kumkamilishia mtoto pamoja na huko ofisini uweze kukamilisha?
Nashukuru Mungu, mwanamke ni mtu ambaye amejaliwa vitu vingi. Unajua? Mwanamke anaweza kujigawa kwenye vitu vingi sana. Unajua? Kwa sababu asubuhi kwanza tu ninapoamka namwandaa mwanangu kwanza kwa darasa la kwanza. Nitamfikisha shule, nikimaliza pale na maana ni by foot mpaka nafika hapa, asomi mbali. Nikifika hapa ofisini saa 2 nishafungua. Kazi zetu tunazifanya mpaka saa 12 tumefunga. Kwa hiyo saa 12 mtoto akirudi shule saa 6 saa 7 anaingia chuoni. Mpaka anatoka chuoni ni saa 1 saa 2. Mimi nakuwa hapa nishatoka. Kwa hiyo nikifika na uniform nitafua, nitaweka vizuri, atakula, muda wa kulala utafika fresh tu, ila sina mume na ndo maana naweza kujipangia mambo yangu.
Kwa hapa ofisini mwanamke ni peke yako tu au kuna mwingine?
Niko peke yangu.
Upo peke yako tu?
Ndio.
Sasa na hawa kaka hapa huoni kama wanakubanabana hivi kufanya kazi?
Hapana. Hawanibani kwa sababu ni kaka zangu ambao wamenifundisha toka mwanzo na kuja hapa. Mmoja ndo alinifundisha kanisimamia mpaka nimefika hapa, nimejua ufundi kabisa.
Na kupitia hii kazi unaofanya, ilikuwa ni kitu ambacho unachokipenda mwenyewe kufanya masuala ya ufundi huu, au ni kitu ambacho alikushauri tu mtu alikwambia kutokana na maisha alivyo usitegemee upande mmoja, labda ingia huku ili uweze kusonga mbele kimaisha?
Hapana, sikushauriwa na mtu. Bali mimi mwenyewe nilipochunguza nikagundua kwamba kwenye upande huu wa furniture kina dada hatupo wengi. Umeona, au hakuna. Kwa mimi niliamua kufanya ufundi wa furniture kwa sababu wadada hakuna, na kama wapo basi wao wanashiriki kwenye kuuza, sio kuitengeneza kuanzia mwanzo, kuiunda mpaka inakamilika inamfikia mteja. Kwa hiyo mimi nilipochunguza nikaamua tu kufanya, nilitamani ili niwe tofauti na wengine.
Sasa kwa hapa unapofanya hapa wanaume ni wengi. Sasa hauoni kama inakunyima uhuru wa kuweza kufanya kazi zako, kwa sababu ukitoka nje mwanaume, ukiingia ndani mwanaume, alafu mwanamke peke yako?
Hapana. Yaani tulivyozoeana kama ndugu kabisa, kwa sababu nadhani huu ni mwaka wa 4 sasa niko nao hawa, na sioni ugumu wowote. Yaani tunaishi kisela.
Na wewe ushazoea maisha ya kisela sasa.
Nimeshazoea kwa sababu tupo kama kaka na dada. No problem.
Lakini kwa wateja wanavyokuja wanaleta kazi zao, wanahitaji kufanyiwa, alafu unatoka unaenda kuifanya wewe. Wateja hawaleti complain yoyote ile kusema kwamba kazi yenyewe ananifanyia mdada hivi, sina hata uaminifu, ni bora anifanyie mkaka hivi.
Tena ndo wanafurahi wanapoona kwamba ni dada ameleta, au wanapokuja ofisini alafu akakuta ni mdada yupo.
alafu hichi kitu anakifanya yeye, asilimia kubwa wanapenda. Sometimes wanaweza kumpigia hata bosi simu. Una mdada? Ambia ndio. Ndio anatengeneza hichi kitanda? Ambia ndio. Sababu mimi ndo nilienda kukifunga. Jamani kanifungia kabisa kakaza nini na nini? Naambia ndio, ni fundi wangu na niko na mdada. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba hivi vitu sio wanaume tu peke yao tunafanya, hata wadada. Kwa asilimia kubwa wateja wetu wanapenda. Na sijui kama kuna wadada wengine wanaotengeneza, lakini wengi wanaokuja hapa wanakuwa ile amazing kwamba yani mdada anatengeneza. Sasa unakuta wamekaa huku na bosi wanazungumza, mimi niko busy kule napiga nyundo, mara nimechukua hivi, nimepima, nimekata kitambaa, nimefanyaje. Wanashangaa. Sasa atakapoondoka bosi ndo atauliza, umeona wale wadada? Naambia ndio. Ah, wale walikuwa wanauliza bwana, huyu mdada anatengeneza vitanda? Naambia ndio. Kwa hiyo wengi wanashangaa. Sio kwamba labda wanachukia au wanaona kwa nini mdada anitengenezee? Kwa nini mdada afanye? Hapana, wanafurahi kwa sababu mimi naona ni kitu cha tofauti. Ndio.
Na kazi ikija hapa ofisini inaweza ikachukua ndani ya muda gani kukamilika?
Hapa sisi tunakamilisha kwa siku moja. Kitanda chako kimoja siku moja unakipata.
Na kitanda kizima unakifanya wewe peke yako?
Yeah.
Peke yako?
Peke yangu.
Hawakusaidii?
Vikiwa vingi kwa sababu hapa tupo wanne. Ina maana kama vitakuwa vitanda vitano kwa siku, tutagawana. Mimi nitashika kimoja, huyu kimoja, huyu kimoja. La, vitakuwa vina haraka sana kwamba tutishawaahidi hawa saa 12 viwe vimewafikia. Tunasaidizana. Hii base moja atashika mtu mmoja, huyu atashika zile mifumbati ya pembeni, huyu atashika ile ya miguuni, huyu atashika chaga. Fasta kimeisha kinaondoka.
Na unaweza ukachukua ndani ya muda gani ili kukamilisha, kama vile labda masaa mangapi, kama ni mawili matatu?
Yani siku nzima nadhani ni masaa 12, kutokana na kwamba vifaa vyetu lazima tunavifuata kwenye kununua keko, kuna mbao nachukulia pale Buguruni Sheli. Kwa hiyo ule muda ambao yule mtoa ile huduma akuletee vile vitu inakuwa umefika labda kwenye saa 4, saa 5. Kwa ile saa 5 unapoianza kazi kukata mbao mpaka kuunga, kufanyaje, almost inachukua mpaka saa 10. Tunakuwa tushamaliza. La ikizidi saa 11.
Kutokana na uhalisia ulivyo kwa sisi wanawake, huwa kwenye kufanya jambo tunaonekana ni wazito. Mfano hata kama ikitokea safari hivi, mtu anaweza akakwambia ndani yamebaki kama masaa matatu, akwambie ili uweze kujiandaa mpaka uweze kukamilisha. Lakini kwenye kazi pia tunaonekana ni hivyo hivyo wazito. Sasa zinavyokuja kazi, mfano labda ukachelewesha, bosi anakuwa hana ile kelele kusema mbona unachelewesha kazi hivi, lakini kama ningekuwa na mwanaume angekuwa ameshafanya haraka sana.
Hiyo hajawahi. Na kuchelewesha sidhani, kwa sababu nimetia sana umakini kwenye kitu ninachokifanya. Na nikishaambiwa bwana wewe salala, hiki kitanda kinatakiwa saa 10, ina maana ni mimi sasa juhudi yangu ili lawama sizipate bosi, sababu inapotokea kule kimechelewa, simu ya kwanza kwa bosi. Bosi naye akipigiwa kelele kule, naye anakupigia kelele wewe, harakisha hapa kifika kwa mteja saa fulani, harakisha ifike hivi na hivi na hivi, unachelewa, fanya hivi. Lakini hana ile kufoka kwamba eti akufokee kama mtoto, hapana. Au labda imetokea umetengeneza kitanda cha leza alafu kimechubuka au kitambaa kimechanika, atakachokuforce pale, bwana fanya haraka, fundi asijakafunga. Umesikia? Fundi akifunga utajua mwenyewe utaenda kupata wapi kitambaa. Mimi sipo huko, mimi nishamaliza, sijui na nini. Lakini ile kufoka kwamba bwana kwani umeharibu, angalia sasa wanawake ndivyo mlivyo, ona umelegea, sijui uko kama kitu gani. Hajawahi. Hajawahi.
Una familia?
Yani nina familia.
Una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 7.
Sasa kutokana na familia iliyokuwa nyumbani kama hivyo mtoto, lakini wewe huku unakuja ofisini. Sasa kule masuala ya mtoto na masuala ya kazi hayakupi ugumu wowote katika kukamilisha?
Hapana. Kwa sababu mtoto mwenyewe anasoma, yuko darasa la kwanza. Ninapoamka asubuhi naandaa mazingira yangu ya nyumbani, namwandalia mwanangu kila kitu, ataondoka kwenda shule. Na shule kule atarudi saa 6, saa 7. Akirudi na maana atalala kidogo, afu maandalizi mengine ni ya kwenda chuoni au madrasa. Atakapotoka pale na maana ni saa 1 usiku, saa 2. Mpaka anatoka kule mimi saa 12 nishatoka hapa. Kwa hiyo nitawahi nyumbani, nitapika, nitamaliza kila kitu, nitaandaa uniform za kesho. Naona clear tu.
Sasa anavyorudi pale nyumbani anakuwa anamkuta nani? Ili aweze
Yupo bibi yake. Kwa hiyo akifika kwa mchana bibi ndo anafanya maandalizi fulani ya madrasa, alafu jioni mimi.
baba mtoto ana zile kelele kusema mwanangu atakuwa hapati matunzo, mama yake sijui uko busy kama hivyo, nahitaji uangalizi wa mwanangu. Hana hizo kelele.
First of all, mimi ni single mother. Sina mume.
Naishi na mwanangu tu na mama yangu. Kwa hiyo sina kelele za mwanaume za kuniambia kwa nini mwanangu hivi, kwa nini mwanangu hivi. Ni mimi mwenyewe ndo najipangia.
Lakini wa pembeni mwingine si yupo?
Huyo tunaweza kusema yupo hayupo, mguu mmoja ndani mmoja nje. Ndio maana tunaamua kufanya kazi ngumu, tumechoka kuwa tegemezi. Si kumtegemea Juma, kumtegemea sijui John. Kwa hiyo hata kama yupo naweza kusema hana msaada wa vile, kwa sababu msaada nadhani ungekuwepo ule wa kusema kwamba huyu mwanamke anafanya kazi ngumu, nisingekuwa hapa. Ningekuwa kwenye kazi rahisi inayonifaa mimi. Umeona? Kwamba hata yeye angeona kwamba hii kazi inanihusu mimi kidume, ngoja nifanye mimi afu mke wangu akafanye kwenye nyanya. Lakini mimi niko huku, sina mwanaume wa kuniwekea kibesi.
Kwa hiyo yeye hana kelele kukwambia kwamba usifanye kazi hii bwana, kazi hii nzito, au kaa tu nyumbani hivi.
Hakuna maisha hayo. Maisha ya mwanaume akwambie kaa tu, huyo ni muongo.
Lakini si anakusupport kupitia hii kazi yako?
Kiasi. Akupitia kazi anasapoti. Tena unaweza ukaja siku labda umekuja na picha ya kitanda labda kiko kizuri, anasifia tu. Leo umetengeneza kitanda kizuri, leo mmejitahidi, leo mmefanya hivi na hivi. Pambana, boost sijui na nini watu waone huko, anambia atapambana. Lakini sio ile kusema kwamba labda mwenzangu unajua hii kazi ni ngumu, hebu tafuta, utafute hata biashara nyepesi ambayo itakuweka wewe kwenye urahisi, sio hii. Hakuna. Kwa hiyo anaona kawaida tu, kapige nyundo, kashike msumeno, kabebe mbao, yeye kwake kawaida tu.
Na kwa upande wa wazazi, kutokana hiki kitu unachokifanya, walivyojua kwamba umeingia katika hii kazi, hakukuwa na malalamiko yoyote hivi ile kukwambia kwamba hii kazi itakuwa ni ngumu kwako, ni bora utafute kitu kingine?
Kiufupi tu mamangu ndo ananiambiaga sometimes nikirudi nyumbani anaweza kaniambia we nenda kale tu uoge ulale. Usifue hizo uniform mimi nitazifua, sababu yeye anatengenezaga bahasha zao kwenye chips na yeye. Kwa hiyo anaweza kwambia we kula tu hapo, nenda kaoge ukalale. Sababu da hiyo kazi mama kweli ndo ananioneaga huruma. Mimi babangu ashafariki. Kwa hiyo mama akikaa mwenyewe anaweza kusema sasa leo umefanya kazi kubwa, mimi nenda kaoge tu ule ulale, usifanye hizi kazi nyingine. Lakini ile kuingiwa labda kwani unafanya kazi ngumu kama ile, watu watakuonaje? Lakini mwisho wa siku mkono unaenda kinywani na nomo tu. Kikubwa yeye kwake ni pole mwanangu, ambia mama asante. Kwa hiyo tunapambana zaidi tutafika.
Uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Ni kweli.
Kupitia kazi unaofanya, changamoto gani ambayo uliipata mpaka ukasema hii kazi kweli ni ngumu?
Bwana, siku hiyo bwana nilikuwa na haraka kutengeneza hicho kitanda, niliambiwa kina haraka. Sasa katika kuwa kina haraka, ile haraka haraka nikajipiga nyundo kwenye kidole. Alafu kile kitanda kitambaa nikakosea kukata. Yaani nikawa na stress mpaka inafika ile muda kitanda kinahitajika. Yaani so stressed, yani sijui hata nifanye nini. Mwisho wa siku bosi tu alivyochokia ampigia mteja simu akamwambia bwana kuna mistake imetokea, umeme kwetu umekatika. Afu si vitu vyetu tunatumia umeme, kukata mbao umeme, sijui zile ni kila kitu umeme. Kwa hiyo ilibidi tu tutumie uongo. Kwa hiyo kwangu usiku nikaona ni kazi ngumu. Afu nikakosea vipi? Maana nilikuwa siko vizuri sababu kile kidole nilijipiga ile ya ukweli mpaka kikapasuka kwenye kucha. Umeona? Kwa hiyo kwangu nikaona hii kazi mimi kesho naacha. Lakini imefika jioni niliponyoshewa mkono tu bwana nikapokea 50 yangu, kesho mimi mapema nipo kazini. Kazi sio ngumu. Lakini kwa ukweli ni ngumu. Kwa sisi, kwa mimi binafsi, kwa mwanamke kama mwanamke naiona ni ngumu. Ila ndo napambana nayo, hakuna kazi rahisi.
Lakini kuna mwanamke mwenzio hapa anakutazama, anahitaji kufanya kitu na yeye ili na yeye aweze kutoka, lakini anashindwa ile nifanye kitu gani, au mbona kitu hiki ni kigumu, nahitaji kitu ambacho kitaweza kunipa wakati mzuri wa kupumzika, nisichoke vile, lakini bado hajawa ule na moyo wa kuweza kuingia katika hiyo kazi ya kufanya. Unamshauri nini?
Ninachoweza kukuambia mwanamke mwenzangu uliyeko nyumbani au kuna biashara nyingine unaifanya, la ukiangalia wanaotengeneza furniture maybe unatamani. Ni kazi nzuri. Umeona, ni kazi nzuri kabisa, na ukiweka nia na jitihada unaweza. Kwa Kwani wengine wameweza wana nini? Alafu mimi au wewe tushindwe kwa nini? Ni juhudi. Yaani ukiwa na juhudi hakuna kitu kinachokushinda. Na ukitafuta urahisi wa kazi, my dear, utapotea. Sababu hata mama ntilie mwenyewe tu ikifika saa 6 tunafurahia, nipe ubobo 2000. Lakini purukushani alizozipitia kuanzia ile asubuhi mpaka kinaiva, yeye mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachoweza tu kuambia wanawake wenzangu tusilale. Usingizi umepitwa na wakati. Wanasema ukilala jumba bovu litakuangukia. Kwa hiyo kama unaweza wewe kujifunza kitu na ukaweza, na ulipita shule 1 2 3 4 5 hazikushinde. Kwa hata ukiambiwa pima futi 4, unajua 4 ni ipi. Pima futi 2, unajua 2 ni ipi. Pima nchi hii, unajua. Yani kila kitu kinaleta misumari nchi 4, leta misumari nchi 1.5, yani unakuwa unajua. Kwani ukishafika eneo la tukio, kila kitu ni rahisi. Usitie ugumu kwenye moyo kwamba nafsi ndo iseme kazini ngumu, kazini ngumu. Hapana. Jaribu, thubutu, inawezekana.
Asante sana.
Nashukuru, karibu tena.
Asante. Na mtazamaji wangu wa Nexus TV Tanzania, kama tulivyoweza kumsikia hapa dada kitu ambacho anachokifanya, lakini pia tumeweza kupata ushauri. Natumaini utakuwa umejifunza mengi sana kupitia kipindi hiki, lakini utaweza kupata zile mbinu za kuweza na wewe kujitafuta katika harakati zako za kuweza kupata maendeleo. Nikushauri tu kuwa nami kwa siku nyingine tena, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Nexus TV TZ, lakini kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na X tunapatikana kwa jina la Nexus TV TZ. Mimi ni Jamila Dinani. Bye bye.